Mkurugenzi wa Mvuleni Supermarket Deogratias Tarimo ameomba serikali kuingilia kati mgogoro wa umiliki wa eneo lao baada ya madai ya kuvamiwa na kundi la watu waliodaiwa kutumwa na moja ya kampuni. Tarimo amesema mgogoro huo unahusiana na uamuzi wa Baraza la Ardhi na Nyumba la Kinondoni ambalo mnamo Disemba 12 mwaka 2024 lilitoa zuio la kuzuia kampuni ya udalali kuingia katika eneo hilo hadi shauri hilo litakaposikilizwa rasmi. Hata hivyo, amesema kuwa mnamo Februari 9 mwaka 2025 zaidi ya mabaunsa 10 wakiwemo wanaume na mwanamke mmoja walivamia ofisi zao na kudai kuwa wamepewa maelekezo kuwaondoa katika eneo hilo. Nikimnukuu katika maelezo yake, anasema, "Tulijaribu kuwaeleza kuwa kuna zuio la mahakama na hata kuwaonyesha nyaraka husika, lakini walichana na kudai kuwa hawawezi kufuata zuio. Mahakama ni ndogo za Tanzania, amesema Tarimo. Ameongeza kuwa wahusika walivunja mlango wa ofisi kwa kutumia mashine maalum, kisha wakachukua vifaa vya thamani vikiwemo kompyuta, fedha na samani mbalimbali kabla ya kupakia kwenye gari na kuondoka.
Tulipeleka shauri letu katika Baraza la Ardhi na Nyumba Kinondoni, na tukapewa kesi namba 461, na tarehe 12 mwezi wa 12 2024 tulipewa amri ya zuio linalozuia kutokuingia na kututoa eneo lenye mgogoro. Lakini cha kushangaza, tarehe 9 mwezi wa pili 2025 siku ya Jumapili majira ya asubuhi, walikuja mabaunsa zaidi ya 10 na mdada mmoja eneo la ofisi, wakasema wamepewa maelekezo na maelekezo aliyotoa ni kututoa sisi eneo lenye mgogoro. Sasa sisi tulivyojaribu kuwaambia kwamba kuna zuio, amri ya zuio, na tukaonyesha karatasi yenye zuio, wakachukua ile karatasi wakaisoma na kuichana, wakasema kwamba wao wanafuata maelekezo na hawana hiyo amri haiwezi kuzuia chochote, maana ni hawezi sikiliza vi mahakama vidogo vidogo vya Tanzania ambavyo vitawazuia wao kuendelea na zoezi la kututoa pale. Kwa hiyo tukajaribu kuwazuia, wakatufanyia fujo, wakatubeba, wakatutoa nje. Mimi kama unavyoona nimeumizwa mkono, nimetonka mkono na nilikuwa nimechaniwa nguo zangu, na wenzangu walikuwa pale wafanyakazi na manager pia walifanywa vurugu wakaumizwa. Baada ya hapo wakaleta mashine ya kukata vyuma, wakachomeka umeme, wakaanza kukata ofisi, mlango wa ofisi ambao tulikuwa tumeufunga, ambao walikuwa tunawazuia wasiingie. Basi baada hapo wakaanza kutoa vitu mbalimbali vilivyokuwa ndani ya ofisi, kompyuta, kuna document, kulikuwa kuna hela, kulikuwa kuna system hiyo ya ambayo tunaitumia hapo ya mauzo kwenye ya supermarket, na baadhi ya furniture na vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa ndani vyote wakaanza kutoa nje. Walivyomaliza wakachukua tena hiyo na welding machine wakachomea mlango ili tusiweze kuingia ndani. Basi sisi tukiwa nje, wenzetu walienda kutoa taarifa polisi, na baadaye gari ilikuja ya kubeba mizigo ikapakia kila kitu na kuondoka eneo la tukio.
Na kwa haraka haraka, labda vitu ambavyo ama pesa ambazo zilikuwepo mule ambazo wamezichukua zinaweza zikawa ni shilingi ngapi?
Hatuwezi kujua maana ilikuwa ni vurugu na hatukuwa tumejiandaa kama wanakuja, lakini tumejaribu kutoa maelezo polisi kwa sababu hiyo kesi tumefungua polisi na polisi wanaendelea na uchunguzi. Kwa hiyo sisi ombi letu ni sheria ifuate mkondo wake Na wote ambao wamehusika na tukio hili ambao wameelekezwa basi wachukuliwe hatua stahiki na vitu vyetu viweze kurudishwa hivyo vilivyochukuliwa. Kitendo cha wao kutufanyia vurugu na kuchana karatasi iliyokuwa na amri ya zuio la kutoka Baraza la Ardhi la Wilaya ya Kinondoni inatupa mashaka kwa sababu tulitegemea baada ya kuonyesha hii amri ya zuio wangeacha hicho ambacho wameelekezwa kufanya, lakini kitendo cha wao kuchukua sheria na kuchana chana karatasi na kusema kwamba wao wanafuata maelekezo ya huyo aliyowatuma, tunashindwa kuelewa wao ni nini ambacho kinawasukuma au kiko nyuma yao kufanya vitu vyote hivyo. Walivyokuja hawakuwa na uongozi wote wa mtaa, hatukuwa na kiongozi wote wa serikali ya mtaa ambaye alishirikishwa, zaidi ya wao wenyewe kuja kuleta mabaunsa na kufanya vurugu ambazo waliofanya. Na tukio lilifanyika Jumapili asubuhi, kwa hiyo inaonyesha namna gani ambavyo walifanya makusudi wakijua labda siku ya Jumapili kuna baadhi ya taasisi za serikali ambazo zinakuwa hazifanyi kazi. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho kilikuwa kimepangwa na waliamua kutekeleza bila kufuata, bila kuangalia zuio ambalo tulijaribu kuwaonyesha.
Na labda kabla ya hapo hamkuwahi kuambiwa chochote, kupewa taarifa yoyote kwamba labda baada labda ya mwezi huu ama ndani ya mwezi huu ama ndani ya wiki hii hamtakiwi kufanya biashara?
Hamna maelekezo yote ambayo tumepata kutoka Baraza la Ardhi la Wilaya ya Kinondoni zaidi ya hilo zuio ambalo amri ya zuio ambayo tulipewa kopi na tunasubiri tarehe ya kupangiwa kwa shauri hilo ili liweze kufika mwisho.
Kwa jina naitwa Gwamaka Nsekela, ni wakili kutoka kampuni ya Diakonos Attorneys, na katika hili shauri tunamwakilisha mteja wetu anaitwa Mvule Supermarket. Hii kampuni ya Mvule ilikuwa na mgogoro wa kimkataba biashara. Huu mgogoro ukapelekea kufungua mashauri katika Baraza la Ardhi wilaya ya Kinondoni, na mgogoro mwingine ulikuja hapa mahakama ya Kisutu. Katika shauri lililokuwa kwenye Baraza la Ardhi wilaya ya Kinondoni, ilitolewa amri ya zuio kwamba mteja wetu asitolewe kwenye eneo la biashara mpaka hapo kesi ya msingi itakapokuwa imesikilizwa. Na hii oda ilitoka siku ya tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2024. Lakini katika hali ya kushangaza na kustaajabisha, siku ya tarehe 9 mwezi wa pili, ilikuwa ni siku ya Jumapili, tulipata taarifa kwamba mteja wetu amevamiwa, wamevamia na wameenda kumtoa kwa nguvu, wakati wakijua kabisa kwamba kuna zuio halali la mahakama. Kwa walimvamia mteja wetu na kuna uharibifu ulifanyika pale, lakini hili jambo pia limeripotiwa polisi. Kwa hiyo kuna hatua zimeanza kuchukuliwa kwa upande wa jinai, lakini pia na sisi kwa mteja wetu tumemshauri hatua nyingine za kuchukua kuhusu madai kutokana na kitendo alichofanyiwa.
Wakili, kisheria ipoje iwapo zuio lipo, lakini pia kuna watu ambao wameenda kufanya fujo na kuna baadhi ya vitu ambavyo vimechukuliwa pale, kisheria hasa iko vipi hii?
Hii kisheria inaitwa contempt of court, na inabidi uwe na nguvu sana, yani za kishujaa, kwamba unakiuka amri halali ya mahakama. Sasa sijajua jamaa wana nguvu kiasi gani, lakini kosa kubwa sana. Adhabu yake ni mwaka mmoja au miaka miwili nadhani ukikutwa na hatia. Sura ya 16 ya kanuni za adhabu ambayo imefanyiwa marejeo mwaka 2022 kifungu namba 124 imeeleza wazi kabisa kwamba inapotokea hujatii, umedisobey court order, adhabu yake ni miaka miwili.
Sasa wewe kama wakili, nini ambacho mmepanga kufanya ili kuweza kumsaidia mteja wako?
Hili shauri linaitwa tena tarehe 17 mwezi wa pili, nafikiri itakuwa wiki ijayo, pale Baraza la Ardhi Kinondoni. Tutaifahamisha mahakama kilichotokea, lakini pia ni pamoja na kuambia kwamba ile amri ya zuio waliokuwa wameweka wamekiuka, kwa tuomba mahakama ichukue hatua stahiki.
Wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.